Na hatua ya Rais William Ruto kuwarejesha baadhi ya mawaziri waliokuwa wamekataliwa na raia sasa kunalirejesha bunge la kitaifa kwenye mizani majuma chache baada ya balaa belua za mswada wa fedha. 6 kati ya watu 11 waliotajwa hii leo walikuwa ni kwenye baraza la mawaziri lililotimuliwa. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na taarifa hiyo kuhusu mapendekezo ya sura mpya ya serikali ya Rais William Ruto.
Wiki moja tangu kulitimua baraza lake la mawaziri, Rais William Ruto ametoa orodha ya baadhi ya anaotarajia kufanya kazi nao kwenye kipindi cha pili cha muhula wake wa kwanza. Orodha hiyo ya watu 11 ikiwa na watu 6 kutoka kwa baraza la awali na watu 5 wapya. Amesema kuwa ni katika kuliunganisha taifa na kuunda serikali ya muungano.
The crisis has presented us with a greater opportunity as a nation to craft a broad-based and inclusive citizen coalition for national transformation and progress, made up of all Kenyans from all walks of life.
Kithure Kindiki, Aden Duale, Alice Wahome na Soipan Tuya wamerejeshwa kwenye wizara zile zile walizokuwa wakishikilia, zikiwa ni usalama, ulinzi, ardhi na mazingira. Davis Chirchir pia amerejeshwa, ila sasa akitolewa wizara ya kawi na kuelekezwa wizara ya uchukuzi, huku Rebecca Miano aliyekuwa katika wizara ya biashara na viwanda akipendekezwa kuwa mwanasheria mkuu.
It cannot be denied that our nation has been in a crisis caused by multiple and complex factors. Neither can we turn away from recognizing that the opportunity before us is greater than the crisis. Together, we have a chance to take our country where we all want it to be and make our nation, the Kenya we want, a great nation.
Nyuso mpya zilizopendekezwa kujiunga na baraza la mawaziri ni pamoja na Daktari Deborah Mulongo Baraza anayependekezewa wizara ya afya, Julius Ogamba wa elimu, Andrew Mwihia Karanja wa kilimo, Eric Mureithi wa maji na Daktari Margaret Ndung'u wa mawasiliano na uchumi wa kidijitali. Matarajio ya serikali ya muungano pia bado yangalipo, Rais William Ruto akisisitiza kushauriana kwa mapana na marefu kabla ya kujaza nafasi hizi na zile zilizosalia. Na bunge linaporejelea vikao vyake wiki ijayo, tayari limerejeshwa kwenye mizani kuona iwapo wabunge watapitisha orodha hii ya rais bila pingamizi kama ilivyokuwa awali, haswa ikizingatiwa kuwa waliotimuliwa walitolewa kwa kutokuwa na matokeo ya kutosheleza, huku baadhi ya hawa wapya wakitajwa kuwa na doa tayari. Vilevile kuna presha itakayopanda kwa kurejeshwa kwa baadhi ya mawaziri ambao Wakenya kwenye maandamano ya Gen Z walikuwa wamewakataa katakata kwa sababu moja au nyingine. Ibrahim Karanja, NTV.